Natumai mzima popote pale ulipo, na bila shaka hii leo katika ukumbi wa siasa tutaangazia gavana wa Machakos, mmoja kati ya wanawake waliopambana katika maswala ya uongozi na wakafika mahali walipo. Alitoka wapi? Maisha yalikuwa namna gani katika maswala ya uongozi? Changamoto zake ni za aina. Asante sana gavana, asante kunipa nafasi kuzungumza nawe.
Asante.
Ulizaliwa wapi?
Mi nilizaliwa Machakos County, nilizaliwa Machakos General Hospital, nyumbani kwetu origin ni Ngelani. Tukanunua shamba, babangu akanunua shamba Mua Hills, ilikuwa ya mzungu alikuwa anaitwa Moland, tukahamia hapo. And then wakati huo babangu alikuwa ni wale walikuwa wamechaguliwa unopposed, wale makasalas wa zamani wakati wa ukoloni. Akaambiwa akuje hapa Athi River, aanzishe town ya Athi River. Wakati huo alikuwa amesimamia Kajiado, Machakos na Kiambu. Sasa
Na maisha yalikuwa namna gani? Maanake nikisikiza vizuri ni kwamba wewe angalau ulipata familia ya uongozi.
Yes.
Mlikuwa watoto wangapi? Maisha yalikuwa namna gani?
Sisi tulikuwa watoto 10, baba moja mama moja. Mimi ndio mtoto wa mwisho, mimi ndio namba 10, mimi ndio last born.
Last born, last born.
Yes.
Wale wanakuanga wamedekezwa.
Wazazi wangu walikuwa tough, they gave me tough love.
Walikuwa tough. Yeah.
My parents loved me, lakini walikuwa very strict, walikuwa wanataka nifanye mambo vile yako supposed kufanya. Na mimi nashukuru Mungu sana, wazazi wangu walinifunza.
Kwa kuwa walikupenda upendo ambao ulisaidia maisha yako.
Yes, au kuniharibu. Na huo upendo wao umesaidia maisha yangu. Hata nikifanya kazi, hata nikifanya nini, mimi hupenda kufanya mambo vile yako supposed kufanya.
Maisha yalikuwa namna gani? Najua ulisoma na ndoto yako ilikuwa gani? Najua kila mtoto ana ndoto.
Maisha yalikuwa mazuri, wazazi wangu walinilea vizuri. Nililelewa hapa Athi River wakati hakukuwa na watu. Mimi nilienda shule hapa, nilienda Railway Nursery School. Kutoka Nursery Railway School nikaenda Athi River Primary. Kutoka Athi River Primary nikapelekwa AIC Girls Kajiado. I think nilisoma hapo mwaka moja, nikatolewa hapo nikaenda Mount St Mary's Molo. Mount St Mary's Molo, hapo ndio lilifanya, sisi ndio walikuwa mwisho watu wafanya ile CPE. We were the last
Kwa kufanya CPE wakati huu.
wafanya CPE.
Wakati huu wote ndoto yako ilikuwa gani? Manake kila mtoto ana ndoto.
Mimi nilikuwa naongea na babangu sana, hata na mamangu. Na baba alikuwa ananiambia, Wavinya, mimi nataka usome. Mimi nataka usome unipite. Na nakumbuka nilikuwa mdogo sana tulipokuwa tukiongea naye, hata sikuwa naweza kumfikia kwa magoti. Nakumbuka nikifanya mikono yangu hivi kwa magoti yake, unajua sasa nimesimama tu, na nikamwangalia juu nikamwambia, baba, mimi nitasoma mpaka nipate degree.
Yes.
Akaniuliza, ni promise? Nikamwambia it's a promise. Akaniambia, is it a promise? Nikamwambia tena, yes dad, ni promise, I promise you nitapata degree.
Ni promise kwamba nitapata degree.
So wakati wote nilipokuwa nikienda shule nikifanya nini, alikuwa ananiambia, unakumbuka promise yetu? Unakumbuka promise yetu?
Ni degree.
Hata hakuwa akisema, alikuwa ananiambia, unakumbuka promise? Namwambia yes dad, ninakumbuka promise. So mimi nikasoma, nilitoka Mount St Mary's. I did very well in Mount St Mary's. Nikachukuliwa Kenya High. Nilipochukuliwa Kenya High, nikasomea Kenya High. Kumaliza Kenya High, I decided kwenda kusoma computer. Nikafanya certificate hapa Kenya na diploma ya
Science.
computer science. Nilipofanya hivyo nikaenda London. When I went to London, nilienda nikafanya advanced diploma in business systems analysis and design. Kufanya advanced diploma in business systems and design, nikaitwa South Bank University. South Bank University, nikaenda hapo nikafanya graduate diploma in computer science. Graduate diploma was equal to a degree. So after I got my graduate diploma, nikaitwa City University. Nikaenda kufanya masters in business systems analysis and design from City University. So I did my masters there na nikachukuliwa City University, nikaanza kufanya kazi hapo. My husband now was used to work at the Metropolitan University.
Wakati huu hamjaoana.
Wakati huo hatujaoana.
Hatukuwa tumeoana.
Najua watoto wengi wangependa kujua na wale ambao wanatazama wangependa kujua mlipatana kwa namna gani ndo mkajipata mmeoana na sio hapa Kenya.
Let me we never, bwanangu tulikutana London. Tulikuwa marafiki wa wasichana from Kenya, tulikuwa tumeenda kusoma. Na sisi tulikuwa na nyumba yetu, tulikuwa tumekomboa nyumba yetu London. Sisi wasichana tu tulikuwa tunaishi hapo, and then we used to work. Tulikuwa tunafanya kazi Oxford Street, sisi wote. I was working and going to university at the same time.
At the same time.
Now, these girls that we are living with in the same house, one of them siku moja akakuja akatuambia, "Unajua niko na rafiki yangu from Nigeria na ameniambia," sasa walikuwa wameanza tu urafiki, ameniambia twende kwa nyumba ya, there's a party in a friend's house. Yeah? Na unajua sisi tulikuwa tunatembea pamoja for security, kigroup, because of security.
Nyinyi wote kama kigroup. Security, yeah.
And we used to have friends who are men, yeah, students, yeah?
Na ambao pia walikuwa wanatembea na nyinyi, yeah.
And we had friends from all over the world. So tukaitana sisi wote, tukasema twende, ni siku ya party.
Ni siku ya party.
Tukavaa, tukaenda party. Tulipoenda party, kumbe it was my husband's house.
Ala, hapo ndio mwanzo wa ngoma.
No, wacha nikwambie. Sasa alipofungua mlango, you know the way something comes, this is the kind of man I've been looking for in my life. Unajua you have that dream man in your life.
Yes, yeah, of course, kila mwanamke anayo.
Hiyo kitu ikakuja, yeah, hiyo kitu ikakuja kwa akili na ikapotea. Sasa sisi tukaingia, tukakuwa na party. Sasa huyu mimi nikienda jikoni, tunajua it was open, people are just doing whatever, you go and pick food and all that. Nikienda jikoni ananifuata, nikikuja kwa sitting room ananifuata.
Kumbe pia yeye ameona chenye uliona.
Na yeye ameona. Akaniambia nimpatie namba yangu. Ah, mimi nikamwambia okay. Ah, he pushed. Nikamwambia chukua. Sasa akachukua namba yangu. Alipochukua namba yangu, he kept on calling me. Niambia, "Yes, I want to take you out." Ananipeleka nje. Lakini mimi namwambia, "You know what? You're from my Nigeria. And you know my parents told, waliniwarn watu wa Nigeria, if you get to London, don't mix with the Nigerians.
Waliniwarn kuhusu watu wa Nigeria.
So, you know me, naona tu ninakudanganya. Hauwezi kunioa kwa sababu wazazi wangu hawezi kufanya nini na hawatakukubali."
Tayari wameniona hawatakukubali.
Sasa naongea, ananiambia, "You know, the world has become a global village. Yeah? Me, I'm not, yes, even there are Kenyans who are bad. Kuna Wakenya pia wabaya, sio tu hata Nigeria vile kuna Wakenya wabaya, Nigeria pia kuna wabaya."
Kuna watu wazuri na wabaya.
Ah, sasa tukaenda hivi, tukaenda hivi, alikuwa ananifuata mimi, ninaambia rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Anzao. Anamwambia, "Sasa huyu Mnigeria mimi ananifuata, mimi simtaki, mimi hata siwezi kuolewa na yeye."
Au kumbuki ile dream.
Unaelewa? So my friend used to laugh. She's called Ann. She used to laugh and tell me, "You Wavinya, you're joking. Let me tell you, this is the man that is going to marry you." And then I would get annoyed with her and say, "Unanioa mimi niende Nigeria nikafanya nini?
Ukafanye nini Nigeria na tayari Kenya kuna watu wa kutosha.
Eh? Na tayari Kenya kuna watu wa kutosha, niende Nigeria?" Ann used to laugh at me. Ananiambia, "Wavinya, me I'm telling you, Dollar." We used to call him Dollar. "Dollar is going to marry you." So siku moja tulikuwa tumetoka college, mimi na Ann. We used to stay at a place called Great Portland Street in London. So we were coming from school, and then there was a guy who had parked a silver BMW. Silver BMW, amevaa sunglasses, na tunamwanga, I told Ann, that guy is very handsome. Sasa mi naambia Ann, "Look at that guy. That guy is very handsome." So Ann looks at me. I didn't even know.
Anaisha.
I didn't even know it was my husband. So Ann looks at me and laughs and says, "Hey, si hiyo ni Dollar."
Ule dola mmoja mwenye hujaipenda uko hapa ukisema
Ule Dola mmoja tu nasema huyu ni Mnigeria, hawezi kufanya nini?
na mwezi kuoana.
Kuoana. Sasa Ann akacheka, niambia hiyo si ni Dola. Sasa akatoa sunglasses akakuja mahali tuko. Mimi na Ann tu tukacheka, akasema, "Let me take you guys out." We went out. After that we courted each other for 6 years before we got married.
6 good years.
6 good years. Now sikuwa nimeonyesha anko yangu. Anko yangu na ndugu yangu, my cousin, wakapata fununu Wavinya is going out with a Nigerian.
Nigerian guy.
He, so my uncle was living in London. Ananiambia, "Now, Wavinya," nikaenda huko. Akaniambia, "I hear you're going out with a Nigerian. And you know what your father told me? Mi sitaki kusikia hiyo maneno ya Nigerian." I disappeared from my uncle for one year.
Because now I started falling in love.
Because of that. After all that while ukaona hapa kuna matumaini.
So after that, I came on holiday. When I came on holiday, my father told me, "I've been told that you're going out with a Nigerian." But Dad, I say, he's my friend. But have I not brought you my certificate? Am I not doing very well in school? I have come back because now I want to go and do my master's. You pay for me, I go and do my master's. Ah, my father was annoyed. He said, "Now if you're going to go out with him, I'm not going to pay your master's." I said, "You know what, Dad? I love you and respect you so much. But me, I'm going back to London and I'll do my master's." And we were friends.
It doesn't matter.
Yeah, but we were friends. We knew how to whatever with each other.
Communicate with each other.
Sasa nikakaa siku mbili, akaniambia, "Wavinya, come. I don't have a problem with you. Go back to London. Of course, I'll pay your fees. You go and do your master's, but just be careful." So I finished my master's. When I finished my master's, now I think my parents were worried that is this girl coming back or not. So they said they were going to come for my graduation. It was not graduation.
They were coming to see this man. This man mwenye anachukua mtoto wao.
But can you imagine, my dad and my mom left Kenya? Okay, it's good they came for my graduation, but they came to see who is this man that is going out with our daughter. And of course, I had to introduce him to my parents and all that.
Yeah.
But believe it or not, by the time my father was living, he loved him so much.
And he was okay with him.
He was okay with him, and he told my uncle, "It's okay. I bless them. They can get
They can get married.
married." So, with their blessings, in 1992, after I finished my master's, I was very young. Eh? Me, I finished school very young. I think I finished my master's when I was 21 or 22.
Yeah.
So, 1992, October 2nd, we got married. We got married and life began there.
Life began. Then, yeah.
The prince, the love of my life.
Oh, I'm so happy kusikia.
I loved him very much. Of course, he has left me to be with the Lord. He passed on September 2016, 20, 25th.
I'm sorry about it.
But he still lives in my heart. I loved him.
Na wakati ambapo unaangalia watoto wako pia unamuona.
Oh God, but they are copyright.
Unasema hapa sikukosea.
And then he also gave me clever children.
Yeah.
So
Ah. Hapo nimenote. Hapo kuna kitu nimenote. Lakini wakati huu wote ni wapi uliamua uingililie masuala ya siasa?
politics was never anything in my life. Me, I never even thought of politics. My head was never in politics. So around, was it 2 or 6 hapo? So tulikuwa tumeketi hapo nje, mimi, mama, baba na ndugu yangu, tukaanza kuongea maneno ya siasa. Tukiongea maneno ya siasa, my brother nini, tulikuwa tunaambia wewe Dick, si uende uombe kiti ya MP. Ah, Dick akasema, "Hapana, mimi siwezi, Wavinya aombe kiti." Ah, niwaambia, "You know what? Please don't involve me in such things, eh."
I am doing well on
And then my dad says, "Yes, you go and ask for the seat. Enda uombe kiti ya MP.
niko hapa nitakupa support.
Yeah, what makes you think that you can't get the seat of a member of parliament?" Huh? As they were talking, I looked at my mom. You know, mothers will always, mothers' instincts.
Yeah.
You know, there's something that comes in a mother, and you can know by looking at your mom when they are wrong.
Yeah. When they are right and when they are wrong. Yeah.
By looking at your mom, your mother's face, you can tell exactly or she's not supporting.
You can tell whether she is supporting you or not. Yeah.
I looked at her. She was supporting him. I said, "Huh?
Yeah. Na hapo ndio hivyo.
You want me to get into politics? Me, hii siasa ya kutukanana." Those people, those politics then were bad. Walikuwa wanatukanana mbaya.
Saa hizi hata niko zuri.
Ile ya Kikamba mbaya. Mimi nawaambia sasa mnataka mimi niingie kwa hiyo maneno?
Na mimi nikuwe napata hiyo matusi.
Na mimi nipate ama nianze kutukanana hivyo. Baba akaniambia, "You don't have to stoop that low. Sio lazima ongee kama wao wanaongea.
You can do it better.
You carry yourself with dignity and respect na uombe kura zako na heshima zako." Nikamwambia, "Dad and Mom, yes, you have said, but let me go.
And think.
Let me go and think. Let me go and consult. Let me consult myself."
Myself first.
So when I told them that, I left Athi River. They were living at Athi River. I left Athi River to Nairobi. I was praying. You know when your dad says something, eh? If you say no,
It becomes another story.
another story. And now the wife has supported him.
And the brother and everyone in the family, they are in agreement.
And the brother is in agreement. So I went praying. I said, "God, God, please, God, when I get home, yeah, just give me an answer whether you want me to be in politics or not.
Give me or not.
Please, my God." So when I got home, Sometimes when I want an answer, I just take the Bible.
And you go direct.
I just go to the Bible like this. I put it there and I open. And as I was coming along, and God, this is so difficult for me. God, me, I don't think I can handle this. Yeah, I don't think. When I opened like this, it went to, was it Isaiah, is it Isaiah 33:3?
Ama ni Jeremiah 33.
Jeremiah. Jeremiah. Yeah.
Jeremiah 33.
It is Jeremiah, Jeremiah 33:3.
Yes. 33:3. Yeah.
Jeremiah 33:3.
33:3.
Hebu soma hiyo.
Huwa inasema, "Call unto me, I will answer and tell you great things, unsearchable things you don't know."
Yes.
Kwa Kiswahili huwa wanasema, "Niiteni nami nitaitika na nitawapa mambo makubwa msiyoyajua."
Yes. Yes. Yes.
And that was your answer.
And that was my answer.
Na ukaamua nitaingia ndani ya hii kitu.
Na nikaamua sasa, umenionyesha njia nitaingia. And
Wakati huu ulikuwa unajua ni Kathiani ama ulikuwa unataka kwenda wapi?
si ni Kathiani. I know Kathiani ilikuwa ya mageneral.
I remember.
The Kathiani was heavyweight. The people who used, yeah.
Mimi nilikuwa mtoto mdogo lakini I could see your pictures. Unajua kwetu ni Kangundo. So nilikuwa naangalia nasema, "Hey, huyu mama ni mrembo." Nilikuwa mtoto mdogo by then, very small girl, but I was so happy for your work.
Yeah. Thank you. But you know, that Kathiani was a heavyweight, whatever.
Akina General Mulinge, akina everyone, I remember.
Ha! Sasa unajua mimi nilikuwa nikicompete na Kaindi. No, niliporudi nyumbani nikaulizwa umesemaje?
Nikasema ndio.
Sawa. My brother was even, it's as if they were waiting for me. Akaniambia ingia kwa gari. Nikaingia kwa gari. Can you imagine, he took me to all the markets. Ananiambia simama hapa, omba kura.
Akipiga kelele. We.
Imagine. It was,
Like the best part ni kwamba ulikuwa unaona watu wakiomba kura in your family.
yeah, wa family, sio mimi. So this was an induction by fire.
You were baptized.
Aongei, I was baptized by fire. Nakumbuka tukienda the first market hapa Kathiani, tukipanda Kathiani mlima, nikasimamishwa hapo, watu wakajaa hapo, nikaambiwa omba kura. He, si sasa nikaongea, nikaongea, watu wakapiga mikono, nikapanda.
Hapo
Hata sikuwa najua naongea nini, sikujua.
watu tu wamekushangilia.
Sikuwa, I swear, I didn't even know. She was just talking, yes, we will do this, this, this. Of course, I knew what I wanted, Africa.
Yeah.
And I came here where I came to train computers because I wanted to give back to my country.
And you wanted technology.
My father could afford to take me to London. Many could not have gone to London. What could I have done? Come back to my country and give. And I thank God there are so many that went through my hands. So, si sasa mimi nikaongea, nikatoka hiyo, nikaenda soko ingine, soko tatu. Nikifika ya tatu nilikuwa nimeiva kidogo. Nikapelekwa hivyo every day. By the time we finished, people just loved me.
Me favor ikakupata.
Favor ikanipata. Wengine wanasema aka ni kamsichana kadogo sana na kameolewa na Mnigeria, aka sio kauku, we cannot give them, hatutampatia kura, ameolewa na Mnigeria.
Na hizo ndizo siasa.
Hai, wananiambia wachana nao, wewe ni nini, we mwiombe mwiwa kwa tangwa. You know they would use my clan, and my clan is one of the biggest.
Yeah. Hizo zingine we don't care.
Yeah, and my clan is one of the biggest clan.
Atangwa, I remember, ni watu wakubwa.
Yes. So they tell me, they were telling me, don't worry about these people. We are going to give you. And for sure, Kathiani was Mavoko and Kathiani now. I defeated number 2 3 times.
Yes, I remember. Nakumbuka hiyo wave, nilikuwa katoto kadogo, lakini I could hear.
Mara tatu. Na wakati huo nilikuwa nimesimama na chama ya Wiper. Nikakuja nikanyang'anywa ticket ikapatiwa Kaindi.
Manake yeye ni loyal member huo wakati wote, yeah.
Yes. Watu wa Kathiani wakaniambia, you know what, ni wewe tunataka.
It doesn't matter the party.
It doesn't matter. Enda ukuje tutakupatia kiti. Na for sure nikaenda nikakuja na wakanipatia. And I worked for them so well. I was number 1 on utilization of taxpayer money. You go to the World Bank website, you'll find me there. Me, I did my work very well. And that is why people say, why does there are votes of mine that you will never change in Kathiani and Mavoko? Because wale walikuwa hapo waliona kazi yangu na wakanipenda.
Waliona kazi yako.
Kwa hivyo mtu akifikiria kuomba kiti ya governor ajue Wavinya ako na springboard.
Wakati huu najua siasa ni ngumu zaidi na kubalance familia na siasa huwa sio mchezo.
Eh? Yes.
Nipeleke jinsi ambavyo ulikuwa una balance watoto wako. Nakumbuka siasa ziko na matusi yake, iko na uadui mkubwa. Ulikuwa una manage namna gani?
But can I tell you something? Me, I know Christ. I don't fear anybody. Whatever is in me is greater than what is out there.
That confidence.
Yes.
Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinakutisha.
I have my faith and trust in God. Hakuna, kama unamjua Mungu wako, hakuna mahali mtu hata akijaribu.
Na be faithful to your God. If you're faithful to your God, he will always guide you and protect you. Yeah.
Najua nataka unipeleke kwa siku yako, jinsi ambavyo siku yako huanza, kabla tuingie maneno ya ugavana, maanake
Umeniuliza kwanza matoto, about the children. Do you know, when I was becoming a member of parliament, my last born child alikuwa ananyonya. Sasa unajua nilipata hao wawili wa mwisho, the pap pap. So the other one was small, the other one was staircase.
Wote walikuwa ni kama staircase.
Sasa nikibeba moja kwa mgongo lazima nibebe mwingine hapa. Huyu yeah. So ilikuwa ngumu, but I had good family support system.
Najua hiyo ni ngumu. Yes.
I had very good family support system and I thank God for that. Watoto nikawalea, it was, and I would find, you also always have to find time for your family, because at the end of the day, siasa zikisha, utarudi kwa familia yako.
Yeah. Ukweli ndio huo.
Yeah, so if you don't hold your family well, it's also not good. And I tell politicians, and especially the young politicians, always make sure that you put your family first. Me, when I say it is time for me and my children, nobody interferes.
You will not do nothing.
Even putting the phone aside, I go on holiday with my children, we spend time together, we do things together. Yeah.
Najua ni ngumu sana. Na ile story
Even a saa ingine ninakaa, like Sundays, I would pick a Sunday or Saturday and I cook for them.
unaamua ni wakati wa familia.
Yeah, na mimi na nikipika wanakulaga chakula kabisa.
It doesn't matter what is happening. Oh, nitakuja siku moja tukule.
Yes.
Hiyo nayo ndio ukweli, nitakuja.
No, if you come, we cook together.
Yeah, we cook, we eat, tufurahie, and then I see the family woman in you.
And eat. Yes. Yes. Yeah. Yes.
But huwa najua maisha ya wanasiasa ni ngumu, na haswa kiongozi kama wewe.
Yes.
Ningependa kuona siku yako jinsi ambavyo huanza. Inaanza saa ngapi? Unafanya nini? Ni kipi ambacho hutendeka? Ndio sasa the bit ya governorship tutaongea baadaye. Lakini nataka unielezee your day. Unaamkanga saa ngapi na kwa namna gani, unajipanga namna gani na unakwenda kulala saa ngapi?
Now, mi naamka asubuhi. Ninaamka asubuhi. Nikiamka asubuhi nafanya a bit of exercise. After doing a bit of exercise, nikifanya exercise sasa naingia kwa bafu, ninaoga, nina get ready. I go and have my breakfast, and before I have my breakfast, and then after that I come to the office. Yeah.
Siku
But of course I have to wait my children to go. I have two now, the young ones going to school. So I have to make sure they go to school before I leave the house.
Kila kitu unaacha umepanga.
Yeah.
Then unarudi nyumbani kama saa ngapi?
Sometimes I go late. Yeah.
Unapata wametayarishwa na wamelala.
Sometimes ninapata sio watoto sasa. Yeah, but most of the time I try to get home on time.
Ninajua lakini
They are also teenagers. You need to know what they are doing, what is it, how was their day. You talk to them, kama ni marks, unaangalia marks zao, how they are doing. But I thank God for my children.
Ninajua kuna wakati ambapo watu wanajua wewe ni fashionista, lakini kuna siku zingine unakuwa umechoka, unavaa tu for the sake ukienda kwingine. Kuna picha moja yako ulitembea pale mtandaoni ulikuwa
But can I tell you something? And I kept on telling, imagine that was a very good suit. Hata ukiangalia kutoka mbele. Ni vile tu walichukua picha from the way they took the picture from the side.
Nilikuwa nasema
But also, to speak the truth, it was oversized. I think I'd lost some weight na nikaivaa sasa tena vile ikaonekana.
Yeah.
But that morning, I had gone through 40 wards. That was the last ward.
Yeah.
Yeah? I was doing a community integrated development plan. I'd gone through, I have 40 wards. I'd gone all the 40 wards in Machakos County. And now I was coming to Mavoko. Yeah, to do Mavoko, the last one.
Yes.
And then, okay, siku hiyo nilivaa nguo mzuri. I had a very nice dress. Sijui nilishika nini, nikaishika kando.
Then now you had to change.
Sasa na stima ikaenda.
Najua watu wanakungojea uende the next stop, lakini ninajua nikitoka hapa bado nitakutafuta, tutaketi chini katika hii hoteli ama mkutano wako wa mwisho, manake I had purposed tumalize Mfahamu Kiongozi kwa siku yako nzima.
Yeah. Eh? Yeah. Yes. Yes. Yes.
Kisha kutoka hapo utaniambia ni ulijipataje kwa ugavana, changamoto za kupoteza nafasi ya kwanza uliibiwa, na kisha wakati huu ni gavana, maisha yako namna gani? Hiyo ndio kitu tutafanya after you are done with this meeting.
Yeah.
Kwa sasa niruhusu tuingie kwa huo mkutano na wewe. Asante sana kunipa kusikia kipindi hicho hapa.
Yeah.
Nitasikia hiyo nyingine huko mbele, kisha tutaendelea na wewe, usitoke.
Yeah. Thank you.
Huo ni hiki ni kipindi Mfahamu Kiongozi.
Shoes.
Kwa sasa tumezungumza awamu hii na hii gavana, lakini dakika 2 zijazo.
Better. Yeah.